Ibada ya siku ya leo, Mungu ameona pengine tumekuwa na matatizo ama tumekuwa na shida zenye tumekaa nazo kwa muda, ama jambo tatizo umekuwa nalo, ama mambo yako yale huoni yakienenda vizuri, imekuwa kama order of the day hii shida. Lakini Mungu asubuhi hii ya leo, neno lile alinipa ujumbe wake unasema ya kwamba shida zetu zitaisha. Bwana apewe sifa. Shida zetu zitaisha. Chenye kinakutatizaga kama familia, juu ya watoto, juu ya nini, juu ya shida gani, Mungu anasema ya kwamba siku zitaisha. Na kwa hivyo anajua ya kwamba meza ya siku ya leo ya watoto wake ni kwamba anadhihirisha ya kwamba chenye kimepata kama Mama Gibson, kama Mama Grace, ati ya kwamba ile shida nilikuwa shida, hata sisi zetu zitaisha. Haitajalisha umeihesabia miaka mingapi, haitajalisha imetokana na ukoo. Kwa hivyo imeishi miaka ya kina babu na mababu ile shida, lakini jawabu ni hili, hata kama limetoka wapi, itaisha aje? Na tunatakiwa tufanye nini hata nasi na ile ile shida iweze kuisha. Kwa hivyo hata kutafakari maisha yako, uone pahali panakuana na mrama ama sio pazuri, angalia nipate ni gani hiyo imeisha. Haiangaliani imeishi kuwasumbua, haiangaliani haya magonjwa. Sasa ndio uliseme na ili hakuna mlima Mungu wetu hataweza kusua hapo. Ambia moyo wako kutoka leo utulie ndani ya Yesu, ni kwa sababu hakuna mlima hata ikijiita imekusimama mbele yako muda mgani, hiyo yote kuna nafasi. Kama mimi vile ninamwambiaga hiyo miaka 7 ni nini kwake, na ilikuwa kitu apewe sifa. Mimi nitenda na ujue hiyo yako. Mtoto wao alikuwa mgonjwa, kwa hivyo Yesu bado alikuwa anafanya kazi kama siku ya leo. Wale wagonjwa anaweza kuwaponya katika jina la Yesu. Na mahala pale nataka kusema kulikuwa na umati mkubwa, hapo ndipo niko. Katika ule umati kulikuwa na mama alitokwa, alivunjika damu miaka 12. Bwana apewe sifa. Mwanamke huyo alikuwa ameteseka. Tuko mstari wa 26. Mwanamke huyo alikuwa ameteseka sana kwa mikono ya matibabu wengi na kutumia kila kitu alichokuwa nacho, lakini badala ya kupona hali yake ilizidi kuwa mbaya. Alikuwa amesikia habari za Yesu, naye akaja kwa nyuma yake kwenye umati wa watu, akaligusa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, kama nikiweza kuligusa vazi lake tu nitaponywa. Mara kutoka damu kwake kukakoma, naye akajisikia mwilini mwake amepona kabisa. Ghafla Yesu akatambua kuwa nguvu zimemtoka, akageukia ule umati wa watu na kuuliza, ni nani aliyegusa vazi langu? Wanafunzi wake wakamjibu, unaona jinsi umati wa watu unavyokusonga, wawezaje kuuliza nani aliyekugusa? Ni nani Aliyenigusa? Lakini Yesu akaangalia pande zote ili aone ni nani aliyemgusa. Yule mwanamke akajua kilichomtokea, akaja akaanguka miguuni kwake akitetemeka kwa hofu, akamweleza ukweli wote. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda kwa amani, upone kabisa ugonjwa wako. Alipokuwa bado anaongea, watu wakafika kutoka nyumbani kwa Yairo, wakamwambia, binti yako amekufa, kwa nini kuendelea kumsumbua mwalimu? Bwana apewe sifa. Tafikisha hapo kwa sababu neno la Mungu linasema kuna mama alitokwa na damu miaka 12. Sasa tuko hapa, una shida yako imekaa kwa muda wa masiku ama mamiaka ni zaidi hata hiyo 12. Hiyo shida lako imekusumbua kutoka wakati ulijijua na ukaona bado linaendelea. Na kwa hivyo siku ya leo Bwana ameona heri akwambie na akutie nguvu ati lile shida unalolipitia, lile jambo linalokusumbua, haitajalisha imekaa muda gani, hata kama ilianza jana, siku ya leo Bwana anaenda kuimaliza katika jina la Yesu. Hata kama imeishi kwa muda mgani, jina la Yesu bado lina nguvu. Unasikia ya kwamba Yesu unapomgusa hivi akasikia nguvu zimemtoka. Bwana apewe sifa. Na yeye zilipomtoka, naye yule mgonjwa ama ile shida na kutokwa na damu likaisha kabisa. Bwana apewe sifa. Nataka kusema aje, kama huyu mama tukichukua, alikuwa katikati la umati, na kama vile mnajua damu si maji, pahali damu inapatikana ama inaonekana ni kitu kisichopendeza, hakipendezwi na kipendezi mtu yeyote. Hata kama ni mtoto akiona pengine mama ako na damu atasubaa. Bwana apewe sifa, kwa sababu anaona sio kawaida, sio kawaida. Huyu mama, hebu muone shida zile alikuwa nazo kwa ule umati, katika ile hali ilikuwa inamsumbua, kwa hivyo hakuwa na raha. Hata kama mambo mengi Yesu alikuwa anafanya, anaona wengi wanashangilia tu wameponywa, wengine wamefunguliwa macho, wanarukaruka, wanarukaruka. Hata kama alikuwa anaona hivyo katika ule umati, yeye bado alikuwa na shida, bado hangesikia raha. Kwa hivyo maisha yake yote ilikuwa maisha ya shida. Neno hapo 26 inasema ya kwamba ati alienda mahospitali, aliteseka sana. Unaona namna gani? Ni kusema ameenda hata ng'ambo, kama ni wakati wa leo kutafuta matibabu. Ameenda kwa daktari mgani? Kama mimi hivyo ndivyo nilikuwa nimefanya, kwa sababu nilikuwa nasikia sitaki operation, lakini naambiwa daktari wako pande hii, ninaenda. Kuna madaktari flying squad wanakuja pahali, hiyo ndio tu ilikuwa mzuri na mimi kusikia. Ninatafuta pesa, ninaenda, ninapewa madawa, ninaenda, ninakunywa, lakini bado. Hii neno la Mungu linasema ati huyo mama alijaribu, na ni kusema ya kwamba anasema ya kwamba hakuna jambo lililopatikana la kumsaidia. Hawa madaktari hawakuweza. Ujuzi ule wote alitafuta matibabu naye, neno la Mungu linasema halikuwezekana. Na kwa hivyo aliweza Shida. Kwa hivyo hata na wewe pengine umekuwa na jambo, umeona ya kwamba limekutatiza, lakini daktari wa madaktari wa haja zote angali uhai, angali anatenda, angali yeye ni Mungu na bado anatumainia kutusaidia na hata kutumalizia. Jambo lile niliona katika Biblia, katika hayo shida, kuna jambo ana neno la Mungu linasema alikuwa anasikia mambo ya huyu Yesu. Bwana apewe sifa. Na aliposikia akatamani huyu Yesu. Alisikia mambo zake akatamani, akaja kwake. Ukiona akiwa miongoni hayo, alisikia ya kwamba anatamani kumfikia huyu Yesu, kwa sababu alisikia matendo yake ni mazuri, mambo yale Yesu anafanya ni mazuri, na kwa hivyo akaamua aende kwa Yesu. Akawa katika ule umati, lakini yeye alikuwa na kusudi moja, alitaka tu aone nafasi ya kupatana na Yesu ili apatiane shida zake. Na kwa hivyo mtu wa Mungu, ninaona ya kwamba kama huyu mama alikaa tu nyumbani asikie na aketi pale, hangepata msaada wake. Kwa hivyo jambo la kwanza alijiita mkutano, akasema leo ni leo, ninasikia ako Galilaya, ninasikia ako pale Elementaita CFM, nimekata kauli. Sasa leo ukikucha, pengine aliongea, alihisi alitafakari mambo hayo usiku, na vile kulikucha tu akasema huo mkutano wakifika, mimi ndio nitakuwa wa kwanza. Kwa hivyo akaenenda mahala pale. Ninaona ya kwamba kuna kukata kauli. Bwana apewe sifa. Lazima ukate kauli nzuri. Utafuata nani? Utaenda wapi? Utatafuta msaada wapi? Bwana apewe sifa. Hata kama tuna mashida yale yametusumbua, yametufuata, tunajua ya kwamba tunaelezewa pahala pazuri ni huo Yesu. Tulikuwa tunasikia yale matendo alitenda, aliponya, alitenda mengi. Huyu mama akasikia ya kwamba siku ni leo, nitaenda kwa huyo Yesu, kwa sababu madaktari hao wengine wote hawajaweza kufanya lile kuvunjika kwa damu likaisha. Kwa hivyo misaada yote umetafuta, lakini bado hakuna ile imelete suluhisho. Na sasa akakata kauli, nimebakisha huyo Yesu peke yake, kwa sababu haya mengine yote hayajafaulu. Na kwa hivyo kesho nitaenenda mahala pale, haitajalisha ninasikia amezungukwa na wangapi, wale wanamuelekeza wataenda wapi, lakini mimi siku ya leo nitaenda mahala pale na nihakikishe kabla ya siku hiyo kuisha, kabla aenende afunge ule mkutano, nitajipenya, nitapenya huko mpaka tu nione tumeonana na Bwana wa Mungu. Na kwa hivyo akaenenda. Kwa hivyo tunaona namna gani huyu mama alijijaza. Bwana apewe sifa. Kwa umati kupata nafasi ya kuona kama ni president si padogo, ni mtu amejiweka nguvu kabisa na ako na lengo na anajua anatumaini ni nini anataka kwake, na kwa hivyo haitajarisha atawekwa kando ama namna gani, lakini anajua hata kama ni kutoa sauti angeitoa ili yule kiongozi ama yule mkubwa aweze kumsikia. Kwa hivyo tayari alikuwa amejipanga sawa sawa, na ili shida yake iweze kufika mwisho siku hiyo. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba ya kwanza ni kukata kauli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio ninauliza wewe, umekata kauli ya kumfuata Yesu? Umekata kauli ama unafuata msafara? Ni heri ukate kauli, hata wakinizuia mimi ninajua ninamtaka Yesu.
Yesu ili yeye anitatulie shida zangu zote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapo unaona huyo mama alijua ya kwamba lazima nichukue hatua, si kusikiana mambo ya Yesu tu. Unasikia vile anaweza tenda, anaweza kukupangulia, kukuweka, kukubariki, na wewe bado umekaa tu ni kusikia tu. Lazima uchukue hatua, kwa sababu umesikia mambo ya huyu Yesu, kwa sababu huyu Yesu umesikia matendo yake, si kama yale ulikuwa umeenda kutafuta msaada kwa hospitali, kwa wapi, umejaribu, umejaribu, lakini yote haijafaulu. Lakini Yesu alipoingilia ile kati, mambo ikawa mengine. Kwa hivyo aliona hataweza hata Yesu amface. Pengine ule umati vile tunaona, kwa sababu neno la Mungu linasema ni umati mkubwa sana. Kwa hivyo unaona ule mama, mimi ninaona ama ni kuchuchumu tu, aguse lile pindo la nguo lake tu tu. By the way, pengine aliona kunaenda kukua usiku na bado wako elementator na Yesu wako hapa. Kwa hivyo alijaribu hata kama ni kupitia miguuni mwa watu hivi, na ili akafika mahala pale, na alipoona hata kumuenda mbele zake amuone kwa macho, akaona haiwezekani. Aliweza tu kupitisha basi mkono, akajisukumia tu, aguse tu mkono. Oh, imani! Bwana apewe sifa. Kwa hivyo lazima tena tuwe na imani, ati nitakapoguza Yesu, nitakapoguza lile pindo lake la nguo, hata kama sijaguza mwili wake, hata mkono wake, hata nyama zake, imani imefanya huyu mama akamaliziwa shida zake. Na kwa hivyo akapeleka tu mkono, akashika lile pindo la nguo. Kwa hivyo hii safari tunaona ili uweze shida lile likaweza kuisha, lazima kwanza uchukue hatua la imani. Bwana apewe sifa. Kwanza umekata kauli ya kwamba utamfuata Yesu, na vile umekata hiyo kauli, umeweza tena kusema, kuweka imani, hata kama nikienda huko, kwa sababu ninasikia huo umati ni mkubwa sana. Kama vile mnajua, tuko wengi wale wanatafuta ufalme wa Mungu, na kwa hivyo wewe na mimi ni kung'ang'ana. Bwana apewe sifa. Kuna watu assembly, kuna watu, umati ni mkubwa. Bwana apewe sifa. Umati wa kupata Yesu ni mkubwa, na kwa hivyo ni wewe ung'ang'ane, utende mapenzi yake na ili mpatane. Bwana apewe sifa. Jambo lingine ni kutamani. Alitamani kumuona Yesu. Kwa hivyo lazima uwe unasikia kila wakati unatamani mambo ya Mungu. Kila wakati unatamani kuwa na pahali utasikia mambo ya huyo Yesu. Bwana apewe sifa. Utamani kuwa na mikutano, kwa mkutano ule sana utaongea mambo ya Yesu. Ni kwa sababu unasikia ya kwamba kitu chenye unasikia kizuri ni kusikia vile bado anatenda, vile alitenda na vile atatenda. Hiyo ndio kitu unasikia ndani ya mwili wako, unatamani kusikia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hatutatamani mambo zingine zozote, hatutatamani mambo zingine, tutatamani kuwa na Yesu, kusikia mambo zake kila wakati katika jina la Yesu. Kwa hivyo ni kujiconnect na huyu Yesu kila wakati, na tutakapofanya hivyo, naye Yesu alipomuona, neno linaendelea hapo linasema ya kwamba vile alimgusa lile pindo la nguo lake, alipomtazama akasikia nguvu zimemtoka na akajua kuna mtu amefanyiwa muujiza. Alipoona yule mama aliona ya kwamba atatambulikana, alikimbia tu akaanguka miguuni mwa Yesu. Naye Yesu akamwambia, my daughter, Imefanya upone. Bwana apewe sifa. Nataka kusema nini? Wakati ule Yesu atakukumbatia, utapewa jina lingine. Ni Yesu na yeye tu ya kukupenda, atakuita my daughter. Bwana apewe sifa. My son, mtu wangu, rafiki yangu, maneno yale atakuita. Kwa hivyo utakuwa na jina lingine ukikumbatiwa, kama vile katoto kanaanguka miguuni mwetu, unamwambia oh my son, oh my daughter. Ni kwa sababu ameona ati ya kwamba ana imani juu ya huyu Yesu, na kwa hivyo akamwambia my daughter, imani yako imekuponya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuwe na imani na tupende Mungu na tukate kauli nzuri ya kumfanyia Mungu kazi. Ndipo neno lake linasema ya kwamba ati wakati ule akaponywa kabisa, shida yako itaisha kabisa. Kwa hivyo njia ya kumaliziwa shida zetu, tunajua ya kwamba tumejua nasi kuna jambo tunatakiwa tufanye, lakini haitajalisha imechukua muda gani, kuna nafasi ya kumaliziwa shida zetu. Kwa hivyo tutachukua hatua ya kukata kauli ya kwenda kwa Yesu. Tutakata kauli ya kuchukua imani ya kwamba hata tukisema tu, sema neno moja tu, hakika utakuwa na imani, huu mlima utaondoka katika maishani mwangu. Na ndiposa Yesu hata atakapoona umechukua imani ya kwamba yeye vile umemwamini, hata akisema neno tu, wewe tu uko sawa, kwa sababu una uhakika neno lake moja tu litafanya mambo yakatendeka. Bwana apewe sifa, na muujiza wako utaweza kuupata. Na sasa tunajua ya kwamba tutakuwa watoto wa Mungu katika jina la Yesu. Atatuita watoto wake, atatukumbatia. Ninaona vile mtoto anaanguka chini akimuita my daughter, imani yako imekuponya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuwe watu wa imani. Chochote tunachohitaji, kwanza tuweke imani, ili Mungu wetu akiona imani yako imezidi, atakutembelea na nguvu zitamtoka na ile shida likapotea katika jina la Yesu. Hebu tukasimama na ili tuweze kuimba pambio. Ninajua ya kwamba sasa utamwambia Bwana, shida yangu ni hii. Tutakapoenda katika maombi katika hii chorus, na ili atumalizie. Sijui Mama Njeri kama unajua hii chorus. Najua Bwana unatenda, najua Bwana, hata kama itachukua muda, najua Bwana
Utatenda, najua Bwana utatenda,
Hata kama itachukua muda,
najua Bwana
utatenda.
Oh, najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda, najua Bwana umetenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana umetenda, najua Bwana utatenda, oh, najua Bwana, oh, hata kama itachukua miaka, najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana utatenda, Bwana utatenda, najua Bwana utatenda, hata kama
Mwambie Bwana
Itachukua.
najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana utatenda, na kazi zetu ataimaliza, najua Bwana utatenda, kama itachukua muda, najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda, hata kama itachukua muda, najua
Mwambie Bwana atatenda. Hizo shida zetu atatenda. Oh, haleluya. You are our Father. We worship you. Twende mbele zake Mungu tumwambie atatenda. Tunamtumainia, tunaweka imani hati ya kama atatenda, hata kama itachukua miezi, hata kama itachukua siku, tunajua hakika atatenda. Hata kama itachukua miaka, bado Mungu wetu atatenda. Twakupa shukurani, twakupa sifa Bwana, kwa sababu utatenda. Tufungue vinywa vyetu, tuambie Bwana atatenda. Tumwambie ni asante kwa yale atatutendea, tumwambie asante kwa yale atatenda na hata yale anatenda katika jina la Yesu. Tumwambie Mungu atatenda katika ile hali uliyoko. Hebu Baba yetu wa mbinguni akutane na haja la moyo wako katika jina la Yesu. We worship you our God. Baba tunakushukuru, Baba tunakuinua, hata kama itachukua miezi Baba tutakungoja, hata kama itachukua siku bado tutakungoja, hata kama itachukua miaka bado Baba utatenda. We worship you our Redeemer, we worship you our God. Baba utatenda Bwana, tuna imani utatenda, tuna imani Baba yetu utatuvukisha ng'ambo nyingine katika jina la Yesu. We worship you our Redeemer, we worship you our God. Hata kama itachukua miezi bado tutangoja Bwana, hata kama itachukua miezi Baba tunakungojea, hata kama itachukua miaka bado tutakungojea. Tuna imani ya kwamba wewe tu ndio utatenda, wewe tu ndio utatutendea, wewe tu ndio utakutana na haja za mioyo yetu katika jina la Yesu. Baba ni asante, asante Mungu wetu, asante Baba, asante my Father, we worship you, glory be to my Father. Tunakushukuru hata kama itachukua muda Baba, tutakungojea, hata kama itachukua miezi bado tutakungojea, hata kama itachukua miaka bado tutakungojea Baba. Na tunakushukuru, tunakuinua Mfalme, pokea hizo sifa ni zako na utukufu wote katika jina la Yesu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu. Kama kuna mtu anaweza ombi lolote, akaribia katika madhabahuni haya, tukaomba kwa pamoja. Ni kwa sababu Mungu wetu aliyosimamisha hiyo damu ya miaka 12 bado angali hai. Hata shida lile ulio nalo, Baba yetu anaenda kuimaliza. Yeye ni mwaminifu, bado anatenda, bado anatenda, bado atatenda. Alitenda na anatenda na hatatenda Jehova, katika jina la Yesu. Haya zako Baba, tumeona mkono wako tangu asubuhi tulikualika mahala hapa, na Baba tumekuona ukiwa mwanzo na mwisho mwema. Mwokozi, napenda kunyenyekea mbele zako wiki hiyo yote siku 6. Jehova, tuomba mkono wako ukawa juu yetu, ukatembea pamoja na watu haya Jehova Mungu, ukiwalinda na ukiwahifadhi katika wema wako. Usipokuwa na wao hawataweza, usipowapa hekima Jehova Mungu hawataweza. Naomba Roho Mtakatifu akawa msaidizi na mwalimu wao wiki hiyo Baba yetu atakapoingiana na mambo na hali, Mungu wetu, wape ufunuo, wewe bado utatenda na unatenda. Wakungojee na imani Bwana, na wewe utawatembelea Jehova Mungu. Kila boma, Mungu wa rehema, nakusihi Mungu wetu ukatembea usiku wa leo, ukawatengenezea mambo mapya katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako ukawa juu yao watakapo warudipo Mwokozi, uvuli wako ukawa juu yao Pelekana na hao baba yangu, tutakapoonana siku nyingine. Sifa zote na utukufu ni zako. Twaweka ibada ya dhati mbele zako Baba yetu, hata maombezi katika siku ya Jumanne. Baba yetu, twaikabidhi mikononi mwako, ukatuwezesha Mungu wa rehema, ukawafungua Mungu wa mbinguni, ili Baba yetu ukawatenda mema. Tunaomba hayo yote tukijua utatutimizia, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini, amen. Tusimame tuseme the grace. Tulisema ni kujua, ni kuishiana grace nzuri wiki hiyo. May the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen. Hakikisha umesalimia mwenzako, umejuliana hali, na yule hakuonekana leo, unaona hiyo ni jukumu yako, na ili ujue dada wala ndugu wako wapi, na tuendelee kuombania katika jina la Yesu. Barikiwe sana.